Taarifa hiyo kutoka Tarime. Watu wenye ulemavu wametakiwa kujiamini pamoja na kujikubali ili waweze kufikia malengo pamoja na kutumia fursa mbalimbali kama watu wengine.
Ushauri huo umetolewa na afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Morogoro, Rutahiwa Joni, wakati wa mafunzo ya siku 2 kwa watu wenye ulemavu kuhusu uandikaji wa mpango wa biashara pamoja na kuendesha vikundi vya pamoja kwa watu wenye ulemavu yaliyoandaliwa na chama cha watu wenye albino mkoa wa Morogoro, TASI. Bwana Rutahiwa amesema kuwa pamoja na uwepo wa fursa ya mkopo wa 2% kwa watu wenye ulemavu, lakini bado kumekuwa na changamoto ya kupatikana watu wenye ulemavu kutumia fursa hiyo, na wanaopatikana hushindwa kurejesha na kuendeleza mitaji yao.
Kama kuna wazazi wenye watoto wenye ulemavu, waandikishe watoto hao wa ngazi ya mtaa, na mwenyekiti apeleke majina hayo ngazi ya kata, ambapo BMK ndio yenye maamuzi. Vikundi vikiundwa, BMK ndio inatamka. Kwa hiyo mwenye vitu atakuwa ameshafanya nafasi yao kuandikisha, afisa maendeleo atakuwa ameshafanya nafasi yake kujiandikisha, kuandikisha na kuunda kikundi na kukisajili. Kwa mantiki sasa hivi taratibu za usajili zimerahisishwa, ni 30,000 na kuja kujiandikisha. Lakini maafisa nani, watu wenye ulemavu ni wanaweza kuwa watatu, wanne, sio kama zamani mpaka zaidi ya watano. Watatu wanaunda kikundi. Lakini kwa sasa hivi mikopo imerahisishwa zaidi na zaidi. Mtu mmoja mmoja anaweza kufanya nini akapata mkopo. Lakini
kwa upande wake mwenyekiti wa TASI Morogoro Hassan Mikazi amesema kuwa kupitia shirika la Voice wameona kuna haja ya kuwapa mafunzo hayo watu wenye ulemavu baada ya mradi wa Fungua Fursa awamu ya kwanza kuzaa matunda kwa watu wenye ulemavu kuhitaji mkopo wa halmashauri, lakini wengi wao wakashindwa kuandika mawazo ya biashara pamoja na kuendesha vikundi hivyo.
Mafunzo angalau ya wao kuweza kujua kwanza ni mambo gani ya kuzingatia wakati wanataka kuwasilisha wazo lao la biashara. Kwa kabla ya kupata mkopo ni lazima wawe tayari wana wazo la biashara ambalo limeandikwa, ili wanapopewa zile fedha tayari kuna mwongozo ambao unawaongoza wao katika kuendesha ile biashara yao. Lakini vile vile tunawapa mafunzo namna gani pia wanaweza wakaona fursa zingine ambazo zipo katika maeneo yao. Kwa hiyo haya ndio mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa yakilenga sana sana kwenye elimu ya ujasiriamali na namna bora ya kuandika mpango biashara.
Na washiriki wa mafunzo hayo wameishukuru serikali kwa kuweka 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu kutoka katika 10%, kwani kwa sasa watu wenye ulemavu wana uwezo wa kufanya biashara na kuajiri watu wengine.
Kwanza tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutupa kipaumbele sisi walemavu wa aina zote, kutupatia hii 2%. Kwa kweli inatusaidia sana katika kujikwamua katika maisha yetu ya kila siku.
Awamu ya kwanza ya mradi wa Fungua Fursa ilihusisha katika kutoa elimu ya sheria, fursa mbalimbali ambazo zipo na miongozo mbalimbali kwa watu wenye ulemavu, na awamu hii ya sasa wanaangalia namna ya kuwasaidia kuandika mawazo ya biashara na kusimamia vikundi walivyo navyo.
Nashukuru kwa kupata semina ya leo, imenifanya kwanza nijiamini zaidi, sababu nilikuwa nikifanya vitu kidogo nilikuwa na mashaka mashaka, lakini nazidi kujiamini kwa kuwa nafanya vitu vingi vya ujasiriamali mwenyewe, kwa ujasiriamali mwenyewe, kwa shughuli zangu za uwashonaji na ufugaji na shughuli nyingine nyingi. Na pia nilikuwa sijapata hizi habari ya kusikia hii 2%, lakini kusikia 2% imenipa nguvu sana, imenifanya nijiamini zaidi, kumbe naweza nikafanya zaidi ya hapa nilipofikia, na nikawa tegemeo kwenye familia na jamii pia. Naweza pia nikasaidia hata watu wengine ambao hawana ulemavu.
Vumilia Kondo, Abood TV.